Taarifa ya jana ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwamba uchaguzi wa ugavana ulioahirishwa na uliostahili kufanyika Jumanne wiki ijayo umeahirishwa kwa mara nyingine imeibua hisia mseto. Baadhi ya wagombea sasa wanatishia kufika mahakamani kumshurutisha Chebukati kuandaa uchaguzi huo siku hiyo ya Jumanne.
We are demanding that not only are we going to demand that for elections to be held on Tuesday as stipulated, but then even thereafter, we're demanding an answer as to why the elections were cancelled in the first place and why they were trying to do this again.
Kwa mujibu wa mgombea ugavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir, kuna njama fiche katika hatua ya hivi punde ya Chebukati.
Their intention is very simple. They are in their wild imagination hoping, hoping and praying that the Supreme Court ruling will rule in their favor, waweze kucontrol Mombasa, waweze kucontrol zile kaunti nyingine.
Msimamo wa Nasir unaoana na ule wa mgombea ugavana wa ODM katika kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa.
Sisi kama viongozi na wana Kakamega tuko tayari. Ndiposa tumeenda kotini to demand for our right so that we have elections to be conducted on 23rd.
Ni swala ambalo lilisababisha maandamano kutoka kwa baadhi ya wenyeji ambao wanashinikiza kuandaliwa kwa uchaguzi huo.
Wakati unasongesha hizi vitu na hupeani mwelekeo, unaleta giza na hata unaleta tension kwa wananchi.
Uchumi wa county unaangaliwa na governor. Wakati sisi mnataka muendelee na hizi processes za kupostpone elections, mnataka wa form government kama hatujachagua governor wetu.
Kwa upande wake, mgombea ugavana wa chama cha ANC Cleophas Malala wa Kenya Kwanza anasisitiza umuhimu wa kuruhusu IEBC kujiandaa kwa uchaguzi huo.
I would like to call upon the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IEBC time. We shall respect whatever direction they will give us.
We also have a responsibility to give the IEBC time to put into place or to implement its mitigation strategies.
Mwenzake wa chama cha UDA katika kaunti ya Mombasa Hassan Omar Sarai pia ameelezea hisia zake kuhusu kuahirishwa tena kwa uchaguzi huo. Omar, kama mwenzake wa Kenya Kwanza Malala, amekanusha madai kwamba kuna njama ya kunyima muungano wa Azimio uongozi katika kaunti hizo mbili zinazoonekana kuwa ngome ya Raila Odinga.
You can't postpone the elections to our further notice. You must give us a date. We need to bring this thing to a closure. We need to work towards an end. We need to know ni tarehe ngapi election itatokea.
Sisi sote tulikuwa kuna matarajio na tulikuwa tushafanya uamuzi wetu na tulikuwa tushajua ni nani atakayechukua uongozi wa ugavana hapa Mombasa.
Kulingana na Chebukati, hatua ya kuahirisha uchaguzi huo kwa mara ya pili inatokana na vitisho kwa baadhi ya maafisa wa tume yake. Maeneo mengine ambayo pia yatasalia kusubiri tarehe mpya ya uchaguzi ni Kitui Rural, kaunti ya Kitui, Kacheliba na Pokot Kusini katika kaunti ya Pokot Magharibi na Rongai katika kaunti ya Nakuru. Viti vingine ni vya wadi za Nyaki Magharibi, eneo bunge la Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, na kwa Njenga, eneo bunge la Embakasi Kusini, kaunti ya Nairobi. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.